Khutba za Juma Kiarabu, hata watu kama hawataki, lakini wamedanganywa na fikra za Kiyahudi ili watu watoe khutba za kienyeji. Kwa dini ya Kiislamu ina uwenyeji. Waswahili wana Uislamu wao, Wahindi wana Uislamu wao, Wazungu wana Uislamu wao, Wasomali wana Uislamu wao. Kisha baadaye hata kuswali uulize msikiti huu ni wa kabila gani? Lakini ikiwa lugha moja, utaswali Kenya, utaswali Nigeria, utaswali Australia, utaswali Scandinavia, utaswali Malaysia, kote utaswali. Tena huna haja kuuliza, utaswalisha wewe hasa. Shekhe hapa akitoka kenda Malaysia, bwana swalisha Juma, hana haja kuuliza, mimi sijui Kimalaysia, sikipati kwa uzuri. Vile vile atoa khutba Dar es Salaam Ilala, hata vile vile kule ni raha si raha. Wewe umeangalia raha ya huku kwenu kusikia Kiswahili, hukuangalia raha ukiwa ugenini kwa ile lugha huifahamu. Je, wakiporomoshea Kichina utaona raha? Waipomoshe hutuba ya Juma Kichina tu. Kwa sababu hiyo haikukatazwa khutba kuelezwa kwa lugha za kienyeji zote, lakini ile ibada dakika 10 ibakie ile ile moja. Na kwambia maana khutba ni watu waelewe. Kaambia hakuna kitu ambacho maana uelewe mpaka uwe na udhu, mpaka kuwe na nguzo, mpaka kuwe kitu gani mpaka lazima uelewe na udhu na nguzo na sharuti na khutba Juma inayo yote. Tena ifuate swala. Kitu cha khiari hakiwi na udhu wala mawaidha, waweza kuzungumza masaa mawili. Ikiwa watu wako ni wagumu hawaelewi, siku ya Juma ongea nao tangu saa 5:30 mpaka saa 7 kasorobo, wataelewa hawaelewi? Kisha dakika 10 tu ufuate nidhamu ya Kiislamu. Utaliona jambo ni zuri, lakini ndani yake muna sumu. Inna taama yuqawi shahawatan nahimi, na sumu mtu kutulia katika chakula kinono. Tumeshika saa, taka tuje tutakuelewa khutba, elewani bwana. Tangu saa 12 asubuhi eleza nani mpaka dhuhuri, eleze, upige na mifano, utie na lakini dakika 10 tu zibakishe, 10 tu. Masaa 6 tumekupa bure, dakika 10 zibakishe. Lakini hutaki, wataka utokote juu ya mimbari.